Kipigo cha mabao 3 tukiwa kule.
Eti sasa
Hii haileti ukakasi fulani hivi? Mimi kwangu nimewaza tu, Nasri.
Tough, yani kitu ambacho nakiuliza gumu winga, mi sijui, na hata labda kwa kujaribu tu kujibu, sidhani kama Kim amefukuzwa kwa ajili ya kupoteza ile mechi moja ya hapa nyumbani. Inawezekana wao wakawa walichukua hayo maamuzi, walikuwa na sababu zao nyingi.
Kwani kulikuwa, wewe ukijaribu kuangalia, kulikuwa kuna uharaka gani wa kumtoa coach? Hatuna tournament kwa timu za vijana hapa ambazo pengine tulikuwa tunasema huyu tunampeleka kule akaokoe jahazi kwa sababu tuko katika stage fulani, hebu tumchukue tumpeleke kule. Ambangile, hebu unaweza kunisaidia? Hii inabidi wakati fulani tufikirie. Coach, yani wewe kwa mfano kama wewe, yani wewe ungekuwa ni kocha, unajisikiaje? Yani kocha mliokuwa naye mlifunga bao moja
Na Mkule unajua
mkamuondoa, mkaleta wengine ambao wao wameenda wamekula kipigo kikubwa zaidi ya kile, na kwa kipindi kifupi.
Kule
Nini ambacho kilikuwa kinawaaminisha kwa ngoja, nini ambacho yeah.
jaribu kuigeuza kwamba wangeenda wakina Janza na makocha wengine wangeshinda, ungeongea nini sasa hivi?
Ndio hicho, ndio nataka kuambia wangeshinda
Tungezungumza pengine, tungeangalia kabisa kwamba yes, pengine maamuzi yalikuwa sahihi.
kwa sahihi. Sasa that's football kwa bahati mbaya. Yaani hatuwezi kuongea pale tu ambapo inafaa ajenda yetu. Yaani kwa mfano sasa hivi kitu ambacho kinafaa ajenda yetu ni kwamba kwa nini walimfukuza Kim na waliowaweka wameenda kufungwa. Wangeshinda wale, ajenda yetu ingekuwa kumbe walikuwa sahihi kumfukuza Kim, na tungeanza kuongea hapa walichelewa. Football haifanyi kazi namna hiyo. Kwangu mimi kumfukuza kocha au kumwajiri kocha ni kitu kingine, yani ni sehemu tu ya timu kufanya vizuri ama kufanya vibaya. Vitu vingine lazima viwe vinaendelea. Kwa hiyo siwezi nikakaa hapa nikasema labda sababu ya sisi kufungwa ni kwa sababu shirikisho alichukua maamuzi ya kumfukuza Kim. Angeweza kuwepo hata Kim na bado tungekula tatu vile vile. It's possible. Yeye mwenyewe Kim sema kwa kocha tumefungwa baadhi ya mechi. Inawezekana kabisa. Kwa angeweza kuwa Kim tungefungwa, anaweza kuwa Kim tungeshinda. Wamekuja Janza pamoja na Meki, inawezekana wangeenda nao tungeshinda au kama hivyo tena tumefungwa. Benchi la ufundi wana kazi yao tu mpaka sehemu fulani. Kuna wengine inabidi wamalizie kazi hiyo uwanjani ambao ni wachezaji. Kwa kwangu mimi haijalishi yani kama angebaki Kim au vipi, kwa sababu hapo sasa tutaanza kuwa watabiri. Kwa mfano angemalizia Kim, angeweza kumalizia tungekula tatu, alafu tungekuja hapa kwenye vipaza sauti tungesema walimchelewesha kumfukuza, labda wangemfukuza tungeweza kupata kichochote kitu. Haya, wamemfukuza, wameenda kocha wengine, wamefungwa. Tunaanza kuipindua meza hapa, labda angebaki Kim. Haipo hivyo. Mimi kwangu mimi yoyote ambaye yuko kwenye benchi, na hapo ndo bado nasisitiza Mkule, tunazidi kutengeneza hoja as if Uganda walikuwa rubbish. Si nasema, yani nasema hapa hata angekuwepo Kim si ajabu.
Mimi si
Inawezekana hizi tatu zisingeepukika. Inawezekana hiki kikombe tungekunywa tu kile kile tu. Kikombe hiki cha magoli tungekunywa vile vile.
Labda Ambangile, huenda Mkule anazungumza hayajui yaliyopo nyuma, labda au amesahau.
Yeye anayajua.
Labda hauyajui nyuma. Tumpe nafasi Anwar atupitishe kwenye takwimu japo kwa ufupi tu, Uganda walitufanya nini kwa kipindi hiki cha miaka miwili mitatu nyuma, ndio unaweza ukaelewa hicho ambacho unakizungumza kina ukubwa gani au kina udogo gani Mkule, kwa sababu tumekuwa kama mchekea.
Wakati huo pia
Yaani ni kawaida yetu, Waganda wanatubunda, wanatuchapa.
ngoja line zetu pia ziko wazi, 0743889000 ama 0764889000. Konsani yangu naona kama inapata majibu mepesi. Sijajua, labda kwa mtazamo wangu, kama kuna mtu mwingine anaweza akawa anajibu la kuna hebu twende.
Kule labda mimi nikujibu kwa numbers.
Yes.
Kabla ya Kim walikuwa makocha wengine. Sawa, mashindano haya ya CHAN yalitangazwa 2007 yakaanza kufanyika 2009. Sawa. Tumekutana na Uganda katika stage kama hii 2014. Sawa, tukala 4-1. Kocha alikuwa nani? Haya, tumekutana na Uganda hawa hawa 2016 tukala 4-1. Tukatolewa. Sawa. 2022 tumekula 4-0. Hiyo ni upande wa CHAN. Tuachana na maeneo mengine. Na ndio maana hadi kuna ule mchezo ambao tunaenda AFCON ya 3-0 kuna watu walidoubt. Kama tunakumbuka. Kwa hiyo Uganda na Tanzania. Sawa, nilikupa takwimu za nyuma huko head to head mpaka tulipofika hapa.
Nakumbuka.
Mpaka sasa ni mechi 57 tumecheza. Sawa, Uganda akishinda mechi 32, sisi tukishinda mechi 11, lakini sare mpaka sasa ni mechi sare 15. Lakini katika michezo 15 iliyopita Uganda kashinda mechi 10, sisi tukishinda mechi 2, mechi 3 zikiwa sare katika mechi 15 zilizopita. Unaweza ukaona Uganda kwenye maeneo yote, iwe Chani, iwe Afcon, bado anatudominate. Kwa hiyo kwa upande huu Uganda, Micho mwenyewe alisema Uganda kwetu sisi ni kama mwembe wa uani. Unaamka tu unaenda unachuma embe unarudi ndani.
Alafu mimi kinachonishangaza, na nilijua tu, na kweli wanaotoa maono hawajani disappoint. Yaani wameenda mule mule ambapo mimi nilijua watu watakimbilia excuse yao. Huwa tukishindaga mechi hakuna hoja yoyote ya wachezaji wa kigeni. Hata ziibuki. Haziibuki kabisa. Tukifungwa hoja ya wachezaji wa kigeni inaanza kuibuka. Oh, wachezaji wa kigeni wengi, la la la, wachezaji wazao hawapati nafasi. Tukishindaga mechi hizo hoja hata hazipo. Yaani tunakuwa smooth, safi, kila kitu tunafanya sahihi. Tukishapoteza tu hoja inaanza sasa wachezaji wa kigeni.
Shida ya
Lakini hawa wachezaji wa kigeni ni tangu mpira wetu ulipozaliwa hapa Tanzania wameanza lini kuja hapa?
Kuna kipindi kulikuwa wachezaji wa kigeni watano tu wanaruhusiwa. Ikaja 8, imekuja 10, sasa hivi 12, lakini tuko vile vile.
Why hizi hoja huwa zinaibuka sana? Niliwahi kusema hili neno na nitaendelea tu kulirudia. Labda siji siku mpaka CEO aamue kunifukuza kazi. Tunajificha kwenye kivuli cha wachezaji wa kigeni ili tu tusifanye yale mambo ya msingi yanayotakiwa yafanyike. Kuna mambo ya msingi mengi tu ambayo hatuyafanyi, and then tunaenda kujificha kwenye kivuli cha wachezaji wa kigeni. Hicho ndio ambacho kinachotokea. Ni lazima kama taifa ni tukubali tu hiki kivuli cha wachezaji wa kigeni, yani tunajifichia tu bure tu, bure tu kwamba tu okay, unajua namheshimu sana Adolf Richard. Simba kuna wachezaji wangapi wanaanza wa nyumbani? Yanga wachezaji wangapi?
Yes.
Onesha level yako. Au wachezaji tunaosema wangapi wanaocheza Simba, Yanga, Azam kwenye kikosi cha kwanza ambao ni wazawa? Kwani tu walipewa tu nafasi bure hivi?
Kwa hiyo sasa ni kuamka kwa wachezaji wetu.
Show your level. Yani tusiwe tunawalaumu tu hao wachezaji wa kigeni, hawana kosa lolote. Na wamekuja kutafuta huku chakula. Wapo ambao wachezaji wa kigeni wanakuja hapa tunaona wafai, si wanaondokaga? Si wao wanaondoka na wanabaki pia na wengine wazao. Kwa show your level. Na hivi vilabu ni taasisi binafsi, inasajili wachezaji ambao watamsaidia kufanya vizuri ili wazidi kuingiza pesa. Ni biashara. Kwa mfano rahisi tunaangalia kama Simba msimu uliopita mwingine walimuuza Miquissone pamoja na Chama, walivuna pesa. Ndio biashara zinazofanyika. Kwa uwezo ukawazuia Simba, Yanga, Azam kusajili wachezaji wa kigeni. Zile ni taasisi binafsi, wanatengeneza zile timu kwa ajili ya kuperform katika level zao za vilabu. Ukiperform vizuri, manake unavutia wawekezaji, unavutia wadhamini, unaingiza pesa. Ni biashara, biashara, biashara.